Wa qawluhu ta'ala wa minan nas man yattakhidhu min duni Allahi andada, wapo katika watu wanaojifanyia mfano kinyume na Allah, wanaojifanyia miungu kinyume na Allah, yani wakawafanya watu wengine ni mfano wa Allah. Yuhibbunahum kahubbillah, wakawa wanawapenda hao kama wanavyompenda Allah. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini wana mapenzi makubwa zaidi na Allah. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhab, na lau wangeliona wale waliodhulumu wakati watakapoiona adhabu, anna alquwwata lillahi jami'a, kwamba nguvu zote ni za Allah, wa anna Allaha shadidul adhab, na kwamba Allah ni mwenye adhabu kali. Al-Imam Al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika kitabu hiki akaitaja aya hii ya 165 ya Surat al-Baqara kama ushahidi wa kuibainisha na kuitafsiri maana sahihi ya tauhid, na kwamba yoyote atakayejifanyia muabudiwa mwingine kinyume na Allah au mshirika mwingine pamoja na Allah akawa anampenda kama anavyompenda Allah, huyo atakuwa ameshirikisha. Na hapo itakuwa inafahamika ya kwamba maana ya tauhid hasa ni kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, mahaba yanayomlazimu mtu kumfanyia ikhlasi na kumtakasia Allah katika ibada yake na kujidhalilisha kwake na kunyenyekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa kiumbe yoyote. Ndio maana akasema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, kuna katika watu wanajifanyia kinyume na Allah waabudiwa wengine, waungu wengine, yuhibbunahum, anaowapenda, kahubbillahi, kama anavyompenda Allah. Anawafanya watu wengine kama Allah, kama wanavyoeleza idh nusawikum birabbil alamin, pale tulipowafanya sawa nyinyi na Mola wa viumbe, ikawa wamewafanya sawa ima katika mahaba na taadhim au katika mambo mengine. Kwa hiyo hawa wanawafanya watu wengine katika kupenda na kuadhimisha, wanawafanya sawa hao wengine kama Allah subhanahu wa ta'ala, wanawapenda kama Allah subhanahu wanavyompenda Allah. Lakini waumini wale walioamini wana mapenzi makubwa na Allah subhanahu wa ta'ala.